Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imetoa siku 5 kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Mkurugenzi Mtendaji wa TLS, Baraza la Uongozi la TLS na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwasilisha kiapo kinzani na majibu ya hoja zilizowasilishwa mahakamani hapo na wakili wa kujitegemea Steven Kitale. Shauri hilo namba 17558 la mwaka 2024 limeitwa leo Julai 26 mbele ya Jaji Wilbert Chuma, huku mleta maombi ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Uongozi la TLS akiwakilishwa na mawakili zaidi ya 20 wakiongozwa na wakili Steven Makwega, Erick Mutta na Godfrey Basasingohe. Upande wa wajibu maombi wa kwanza hadi watatu wamewakilishwa na wakili Leonard Magwayega, Hekima Mwasiku na David Shiratu, huku mjibu maombi wa nne akiwakilishwa na wakili mkuu Lameki Merumba. Katika shauri hilo, Kitale anauhoji uamuzi wa chama hicho kupandisha ada za wanachama wake kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka kutoka shilingi 118,000 hadi shilingi 200,000, huku akidai anapoomba mitasari ya vikao vilivyopitisha ongezeko hilo amekuwa akipigwa danadana, jambo lililokwamisha asitekeleze wajibu wake kwa wanachama. Pia anaiomba mahakama hiyo kutoa amri kwa mkurugenzi mtendaji wa TLS, Baraza la Uongozi la TLS kutoa nyaraka za mihitasari ya vikao vilivyopitisha gharama hiyo, kikao kilichopitisha kamati ya uchaguzi ya TLS na kamati ya rufaa ya uchaguzi, jambo analodai kuwa kuna ukiukwaji wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi huo. Baada ya hoja za pande zote, Jaji Chuma katika uamuzi wake amesema baada ya mawasilisho ya pande zote hakuna ubishi kwamba wajibu maombi walipokea summons na bado shauri hilo liko ndani ya muda kwa mujibu wa sheria, hivyo akaamuru wajibu maombi kuwasilisha viapo kinzani na majibu ya hoja za mleta maombi mahakamani hapo kabla ya Julai 30 mwaka huu saa 2:30 asubuhi. Baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo, Mwananchi Digital imepata wasaa wa kupata maoni kuhusiana na mwenendo wa shauri hilo kutoka kwa mawakili wa pande zote mbili.
Baada ya Mahakama Kuu kutupa ruhusa ya kukishtaki Chama cha Wanasheria Tanganyika pamoja na mkurugenzi mkuu wake ikiwemo pia na baraza la uongozi, leo maombi yetu sasa ya msingi yalikuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini upande tunao washtaki walikuwa bado hawajajibu. Kwa paliibuka mgogoro au hoja ya kisheria ambayo itakiwa kubishaniwa kwamba je, maombi yanatakiwa kujibiwa ndani ya muda gani, na je, leo tuendelee kusikiliza au tuahirishe. Baada ya majadiliano, baada ya mawasilisho ya pande zote mbili, mahakama imewapa nafasi Chama cha Wanasheria Tanganyika pamoja na baraza la uongozi na mwanasheria mkuu wa serikali kuwa wameleta majibu kufikia tarehe 30 saa 2 asubuhi, na tarehe 30 hiyo saa 7 mchana basi shauri letu litakuja kwa ajili ya kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Chuma. Maombi ya msingi, mteja wetu ambaye ni Cleophas Steven Kitale ambaye ni mjumbe wa baraza la uongozi, tunaiomba baraza la uongozi pamoja na Chama cha Wanasheria Tanganyika kumpa nyaraka za msingi ambazo zimepelekea kuongezwa kwa ada ya kuhudhuria mkutano mkuu kutoka 118,000 kwenda 200,000 kama ilivyokuwa imejadiliwa awali, na pia kupata nyaraka za msingi ambazo zimeteua kamati ya uchaguzi pamoja na kamati ya rufaa. Upande wa mleta maombi pamoja na mawakili wenzangu 24.
Shauri limeahirishwa mpaka lini na nini kitakuja?
Shauri limeahirishwa mpaka tarehe 30 saa 7 mchana ambapo tutakutana hapa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza kusikiliza maombi yetu ya msingi.
Mimi naitwa wakili Leonard Elias Magwayega. Sasa mimi nilikuwa nawakilisha wale mjumbe wa kwanza, wa pili na watatu. Na katika kufika hapa, kabla ya mahakama kuendelea, sisi upande wa mjumbe maombi wa kwanza, wa pili na watatu tuliibua hoja kwamba hatuko tayari kuendelea na usikilizwaji wa shauri hili leo mpaka hapo tutakapokuwa tumeleta majibu kinzani na statement in reply. Na katika hilo upande wa mleta maombi ambaye ni Kitale akiongozwa na mawakili wake Steven Makwega na wengine, wao walikataa hiyo hoja. Kwa hiyo katika kuikataa tulikuwa tuna wajibu wa kuiambia mahakama kwa nini tunataka ahirisho hilo. Kwa hiyo katika ahirisho hilo tuliangalia kwamba sheria inasemaje. Anatakiwa yajibiwe ndani ya siku 14 tangu walipo Kuwasilisha maombi yao. Sasa sisi leo ni siku ya 4 tu, bado tuna siku 10 zaidi. Kwa hiyo katika kuomba hilo, mahakama imeangalia hoja zetu na imekubaliana nazo, isipokuwa tu sasa imeruhusu maombi hayo sasa badala ya kusema kwamba yawe extended kwa siku 10 zijazo ili kuweza kuwa fair, basi imeamuru tulete majibu yetu tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2024 saa 2 asubuhi katika Mahakama Kuu ya Mwanza.